Kwa ibada, lakini pia nashukuru Mungu amekuwa mtetezi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nina sababu ya kumshukuru Mungu maana kwenye amenitoa ni mbali na kwenye naenda ni karibu. Bwana Yesu asifiwe. Naona baraka zangu nikiziona karibu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu maana nilikuja hapa mimi nilikuwa sina kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati natoka nyumbani, hata sikufika hata huko nyumbani wanipeza kitambo, yo Christmas yote sijafika nyumbani, nilikuwa attachment. Nilipotoka attachment wakaniita kwa kazi, nikaenda fanya kazi. After hapo nikapigiwa simu huku kunatakikana mtu kwa hoteli fulani, kulikuwa kunatakikana kesho. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa hapa miezi miwili. Ilipofika mwezi wa tatu, huyo boss anasema hakuna kazi. Nasema Mungu wangu utafanyaje? Nasema nirudi nyumbani, sirudi. Acha nitatafuta tena nitapata. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ilikuwa kama mimi nikifika pale kazi huwa mimi naomba. Sasa yule kama alikuwa na vitu zake zingine zilikuwa haziendani na mimi. Akasema basi mimi naona kazi yangu haiendi vizuri. Isitoshe, yani kulikuwa na challenge nyingi alikuwa ananiambia, lakini hizo challenge nilizishinda. Maanake aliniambia kuwa wewe kama unataka hii kazi yangu utakuwa ukilala huko kwangu. Nikamwambia mimi silali kwako. Kwani kwako wewe uliniita ukasema nije kazi. Huja niambia tu hayo mambo hatukuelewana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilimwambia Mungu kama hii ni jaribu nitaishinda. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye akaniambia hakuna kazi. Nikamwambia sawa, nipe pesa yangu mimi niende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Pesa yangu anasema mimi sina pesa, namwambia utanipa pesa yangu. Ikawa hivyo, hiyo pesa ikakwama hivyo. Nikasema okay, acha niende nyumbani. Mimi nikakuja kwa nyumba. Sasa nilikuwa kila asubuhi nikiomba, naomba Mungu afungue hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo pesa alipeana. Na kulikuwa bado kuna pesa zingine hajanipea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikakaa hivyo, lakini tena Mungu hakuniacha na mimi sikufa moyo. Nikasema okay, sawa, kama nilikuja huko, aki kama ni usherati hiyo ndio siwezi fanya. Naomba Mungu anisaidie pia nitapata kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikaambiwa na sister yangu njoo kanisani basi huko. Maanake nilikuwa everyday nilikuwa hapo nyumbani sifanyi chochote. Nasema mimi hata kazi ya kufanya nimezunguka hata sipati. Basi hiyo kazi mwanzo, hata hiyo kazi si kiwango changu nifanyie hizo kazi. Mungu alinibariki. Mimi nibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikatoka kwa hiyo kiwango. Nilivyokuwa nakuja hapa kwa maombi, nashukuru Mungu. Yaani tulivyokuwa kwa maombi hapa, yaani nilijisikia nimepata kazi. Nasema nilipeleka karatasi nyingi lakini sijui nitaitwa wapi. Ni wapi kwenye nitaitwa kazi? Wakaniita Green Yard Resort. Nikaenda, mara ya kwanza nilivyoenda wakanifanyisha interview. Hiyo mara ya kwanza tukufanya interview, tulikuwa wengi, hatukufanya interview. Tukarudi. Mara ya pili tukaitwa watu wawili, mimi na msichana mwingine. Tukaenda kufika hapo anasema ni yule mwenye alikuwa amefika wa kwanza ndio apata kazi. Kwa hivyo wewe rudi, utakuja siku nyingine. Nasema hiyo fare yote mimi kila siku nakuja nikienda, tena nirudi. Nasema anyway, kama hiyo ni yangu nitaipata tu. Hata kama iko mbali tena itanifikia karibu. Nikarudi. Sasa nikawa nakuja maombi, nakuja maombi. Yaani nikiomba namwambia Mungu usinisahau, mimi nataka kukula, nitakula nini? Nashukuru Mungu. Hata tulikuwa kwa maombi hapa. Nasikia Mungu amesikia maombi yako. Nasema Mungu wangu nitaitwa wapi? Haki nimeomba. Asubuhi yake hivi sina chakula, sijui nitafanyaje. Yaani sina kila kitu mpaka yaani niseme saa hii naanza kupiga simu nyumbani, naambiwa wewe tulikwambia ukuje huku nyumbani husikii, tutakuja kuchukua siku ya Jumamosi. Nikasema hizo roho zenu nyinyi, sirudi huko nyumbani mpaka nipate kazi. Sasa nasubiri Jumamosi nije nichukuliwe niende nyumbani, maana sina fare, sina chochote. Ilipofika Thursday, nasema ngoja niende kanisani. Kaja kanisani. Ambapo utapata kazi sijui ni lini. Nasema Mungu onekane, hiyo Jumamosi sifike kama sijapata hiyo kazi. Juu huko kama sitafika najabebwa huku, lazima niende nyumbani. Maanake huku nitakula nini? Haya. Nikabaki hivi ilipofika Friday. Nafua mwenyewe, nimemaliza kufua, nimekaa. Yaani nimekaa nikaenda kama mahali hivi nilikuwa nachaji simu. Simu hata yenyewe nayo imeisha credit, sijui nitafanyaje. Nasema na please call hizi hawa watu. Sasa nikajaribu please call wa kwanza hajanipigia, na please call wa pili hajanipigia. Nasema hata hizi please call zinaisha, hata jioni haijafika. Mungu wangu basi unisaidie. Nikaanza kuomba, nikaomba, nikaomba, nikaomba mpaka nasikia kulia kabisa. Yaani nasikia ule uchungu wa mwisho. Sema Mungu wangu nimefika hapa. Ai, dunia hii naona itanibeba tu. Lakini nikasema acha nisife moyo.
Mwingine mwenye nilimpigia pistoli akanipigia, namwambia we nisaidie na 200, mimi akili sina chochote. Anasema we nawe, kwani si kama huna pesa siuende nyumbani? Si nyumbani hata kuna chakula huko, utabaki huko unakula nini? Kila kitu huko ujue ni pesa, huko utafanya nini? Nasema ai Mungu wangu, tasaidiwa kweli mimi? He. Hata bado sisi tunaongea, nasikia message ndio hiyo. Please kindly come to Green So nasema Mungu, nikasema kata kidogo, kuna kitu fulani hapa nataka kufanya. Akakata hiyo simu. Naangalia hivi, wamenipiga mpaka mara tatu wamenikosa. Message nne hata zaingia, nasema oe Mungu wangu. Lakini nilipiga magoti, nikamwambia Mungu nakushukuru kwa ajili ya kazi. Kufika hapo, hata si mambo eti na interview, niongee ule mshahara wenye unataka uingie kazi.
Amen.
Amen.
Nasema Mungu. Naambia mimi kweli hata
Na ulikuwa umekaa muda gani bila kazi?
nimekaa miezi 2 bila kazi.
Bila kazi. Na sasa umepata kazi.
Nimepata kazi, nashukuru.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Kufika pale naambiwa sasa ulisomea nini? Nikamwambia mimi nilisomea hotel management. Sasa wewe unatakaje katika hizo hotel department gani? Nasema department zote nimesomea, hoteli zote, department zote mimi niko sawa, nimefanya practical kila kitu. Anasema basi wewe tutakuweka pale kwa receptionist, tena utakuwa supervisor, unaangalia hizo manyumba huko juu. Nasema Mungu,
Haya, promotion. Simpigie Bwana Yesu makofi.
yaani nashukuru Mungu haki. Alafu saa hii pasta wanaanza kuniambia basi wewe hii Jumapili utakuwa sasa hapa, sio tulikuweka huko kwa manyumba uangalie pia.
Mm.
Sasa itabidi hii Jumapili pia uwe unakuja.
Mm.
Nasema hey, hayo maneno hayo jana, nasema maneno yatashindwa yasije wakanifanya hata nisitakuja kanisani.
Mm. Mm.
Nikasema hey, Mungu sitaacha kwenda huko kanisa. Naomba Mungu anisaidie, kama hapo ndo kwenye baraka zangu, hata hapo nitaomba, hata hayo mengine pia yatafanyika.
Kazi utaingia na kanisa utaingia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu maanake amenitoa mbali. Nilikuwa bedhawi, kuna shida nyingine inanitatiza ya tumbo.
Mm.
Aki hata siku hizi maharagwe nachapa.
Ulikuwa uchapi.
Maharagwe nakula. Na sisikii chochote, tumbo yangu haijai. Nasema Mungu aki, unanitoa polepole. Tena zidi kuniinua basi Mungu wangu.
Tumbo ilikuwa imekusumbua kwa muda gani?
Tumbo imenisumbua kwa muda mrefu sana, hata na miaka more than 5, miaka 6 kufikia saa hii. Yaani nimesumbuka kusumbuka.
Ah. Na sasa?
Yaani nimekunywa madawa mpaka nasikia namwambia Mungu hizi dawa mimi sizipendi. Nikipata tu nikianzisha kazi hivi.
Aha.
Kwa mfano wiki mbili napata kama ni 5,000, baada ya hizi wiki mbili zote hizo zinaenda hospitali. Sita, yani kitu chenye nitafanya, nilinunua kuku wenye nilinunua walikufa wote. Sina hata mmoja, hata hapa kuja tena sina chochote. Pesa yote imeisha huko kwenye madawa. Nasema nitazikwa, lakini pia naamini Mungu sitazikwa. Wenye wanaoniteta, mpaka waone baraka zangu, mbarikiwe.
Na baada ya ukombozi umepona. Haya, ambia watu kwa ajili ya wale ambao wanakupata live, utawaambia aje? Waambie ukiwa hapo. Haya. Kuna wale wanakupata live. Utawaambia aje? Maana kuna wale wametafuta kazi ni wagonjwa.
Oh. Nawaambia wale wenye wananipata kwa mtandao, msife moyo, Mungu yuko na kila unachoomba tarajia kuna majibu yake.
Ehe. Amen. Amen. God bless you so much. Amen.